Kwa sababu unajua wanakuambia ubongo wa mtoto hauna vitu vingi,
Wanakariri vibaya mno.
Hauna uchafu. Kwa hiyo uko vizuri kupokea kila kinacho, unaelewa vizuri, na atajaribu tu kukifanya kama anavyoona.
hauna uchafu. Kwa vizuri kupokea.
Ndio maana hata tunapoangalia TV kuna michezo wameandika kabisa watoto hawaruhusiwi kuangalia ile mieleka mieleka ile.
Kabisa.
Kwa sababu na yeye atatoka ataenda kumjaribia mwenzake akamdondokea tumboni ki.
Au kuna zile movie zingine za mapanga mapanga.
Kuna umri watoto hataki kuangalia. Sasa tukirudi kwenye hoja yetu ni kwamba hawa ni watoto. Leo wazazi tushawekeana mipaka. Kesho na kesho kutwa hata kama umesema sitaki mtoto aguse hapa na sitaki mwanangu aguse kule, wewe mzazi kesho na kesho kutwa umekwenda dukani, umekwenda gengeni, umekwenda sokoni, umekwenda shughulini kwa ndugu huko, unarudi jioni. Huyu mtoto unafikiri bado ataendelea kubaki hapo ndani? Au sasa ndio kila unapokwenda awe kama pochi sasa unakwenda naye.
Hata hiyo pochi na nafuu, kuna siku unaiacha sasa, nabeba kuna nini humu?
Na ukienda mali watu wenu unaiacha. Usione vizuri? Hawezi kuwa kama pochi.
Kabisa.
Kuna mahali tu utamwacha, lazima atakwenda kucheza na yule, unafanyeje?